Fitness.
Naam, mtazamaji wa UKC TV, tumekutana mara nyingine na leo taarifa ambayo tunayo, tumekuja kumpokea bondia kutoka Malawi ambapo alicheza miaka 3 na Mfaume maeneo ya Next Door Masaki, ila Mfaume alishindwa kwa points na akaibuka na ushindi. Na leo tumekuja kumuona kwa sababu bondia ambaye Mfaume alipaswa apigane naye siku ya jana ambao ni kutoka South Africa hakuweza kuja katika kuhudhuria zoezi la kupima uzito, hivyo amebadilishiwa bondia, atapigana na huyu bwana ambaye unaimuona hapa. Na historia inavyosema walishia kucheza miaka 3 iliyopita, lakini kwa bahati mbaya alipoteza. Na taarifa kuhusu bondia kutoka South Africa, nini kimemsibu hatujui. Kwa hivyo hiyo ndio taarifa ambayo tunayo hii leo. Endelea kuwa nasi na twende kusikia machache kutoka kwake. How are you, bro?
Yeah, I'm good. How are you?
I'm fine too. Welcome to Tanzania and how you experience when you come at this nation?
My experience of coming here, I'm really good, and I'm well prepared for the fight. Yeah.
And you already fought with Mfaume Mfaume from Tanzania, and Mfaume Mfaume raised the winner on that day, and I think you already fought with him. So, and you know him nearly. So, how do you preparing yourself to compete with him?
Yeah. All right. My last fight, yeah, it was a controversial fight. I got a robbed victory. That fight I won, but anyway, the judges favored on him. But this time around, when I received the call, I was really happy when I heard that I'm going to meet with Mfaume. That will be a good revenge, and I'm so excited for this fight.
And this you are very surprised. Did you know preparing yourself, and did you know before if you'll come to Tanzania to fight again with him?
I was prepared for another fight in next month. So for this tournament, it's my just a preparation for another fight. I can't see any mistake for this fight or any controversial challenge or any controversial fight for Mfaume. Yeah, sharp.
And what you have to tell the judge?
Yeah, this time around, I'm not going to count on judging. I will judge myself. I'll take my fight very easily, and I'll give my points on how the style that I have brought here in Tanzania this time around. You will be seeing a change from what you saw last time. This time around, I'm going to beat that guy, black or white. I'm going to drop him down. That guy who will kiss canvas. Exactly.
Okay, to finish, what you have to tell maybe your fans from Malawi and Tanzania?
Sorry? Can you come again?
What you have to telling your fans?
Yeah. All right. First of all, let me invite Tanzanian supporters, come one, come all, to witness the fight. Your baby, Mfaume, he will be in trouble this time around. And to my fans in Malawi, they must expect a winning victory. I'll be going with a joyful heart or environment.
Kwa faida ya watazamaji, unaweza ukatuambia umetoka wapi na umekuja hapa kwa lengo gani na kwa ajili ya nani?
Naitwa Steven Msisha, nimetokea Malawi, nimekuja na Chikondi Makawa ambaye usiku wa leo atakuwa anacheza na Mfaume Mfaume.
Okay, pia kwa maandalizi ya bondia wako, kwa mtazama bondia wako na Mfaume Mfaume, kwa sababu alishawahi kupigana miaka 3 iliyopita, unazungumza vipi fight hii? Kuna kipi cha tofauti?
Tofauti safari hii, mshindi ataonekana kiuhalali, sababu mara mwisho kuanzia watazamaji wapenzi wa ngumi walikuwa na maoni yao, wengi walikuwa wanasema bondia wangu kaibiwa, Wengi walisema bondia wangu kashinda, lakini majaji walimpa na Mfaume Mfaume. Kwa hiyo safari hii tutajitahidi maamuzi tutoe sisi wenyewe.
Tusimamie katika hilo, katika swala kuibiwa. Watu wengi hawajui kulikuwa kuna rumors hapa na pale. Unaweza ukalizungumzia kwa karibu?
Kiukweli najua hata mwenyewe Mfaume Mfaume katika moja ya mahojiano na kituo cha television alikiri hakucheza vizuri na alikiri aliumia, alivunjika mkono, tena tulimuona alivaa muogo kabisa, na anasema ile ilimsababisha matokeo. Kwa Kiswahili rahisi anakubali kuwa matokeo hayakuwa hivyo, sema alipewa matokeo mezani.
Unadhani hiyo ilipangwa na majaji wetu kwa kushindwa kuendesha michezo vizuri, ama hiyo nadhani ni kutokana na nini?
Kuna kitu majaji wanaita uzalendo, ambao huo uzalendo unaua ngumi. Nakumbuka nishakuja na Hanok Pili, alicheza Morogoro, alimpiga Cosmas Cheka, uzalendo ukatokewa, Hanok hakupewa ushindi. Lakini ule uzalendo, bondia huyo akienda nchi za nje haendi nao majaji, uzalendo unakuwa haupo. Kwa hiyo mtu mnaweza labda mkamuinua katika ranking aonekane yuko juu wakati sio kitu chochote. Wakati mwingine ni vizuri mtu apewe ushindi unaostahili, na anayeshindwa lazima arudi gym akajiulize, nimekosea wapi, nijirekebishe wapi. Kwenda kuvaa ule muhogo, alitaka aombe radhi wa mashabiki wake, na aliomba radhi kwa kiutu uzima. Kwa kiukweli mchezo ulinisumbua, nilimdharau mpinzani wangu, mpinzani wangu kanipiga. Lakini angekuwa mtu mwingine angesema nitajiandaa safari ijayo. Kwa hiyo akazidi kuongeza uongo kusema kwa amevunjika. Ule muhogo sio ukweli. Ule ni muhogo ilikuwa ishara ya kukubali kuwa ule mchezo alishindwa.
Okay, kwa kulizungumzia hilo, kama ungepata nafasi sasa ya kushauri kitu katika mchezo wa boxing Tanzania, kipi ungeshauri?
Okay. Kitu naweza kusema nikilinganisha na nchi yetu, Tanzania imebahatika kuwa na mabondia na makocha wazuri sana tu, na hata sisi Malawi kuna vitu tunajifunza kutoka huku. Sema hao waamuzi ambao wanataka labda kutoa uzalendo, wakiendelea kitu kama kile wanaweza karibu mchezo na mchezo unaweza kuharibika. Cha kwanza. Cha pili, mapromota labda ningeomba, okay, wengi mabondia wanakuja wanatokea Afrika Kusini, DRC, tunatoka Malawi, Kenya, mtindo ambao unakuwa ni ule ule. Safari ijayo tujaribu kuleta labda kutoka Zambia. Zambia wana mchezo tofauti, Namibia wana mchezo tofauti ambao wanatumia nguvu, kama alivyokuja Simon Ngoma alisumbuana na Ibrahim Class. Sasa tuanze kujaribu kuleta watu kama wale, na zile changamoto zitawafanya mabondia na makocha kubadilika. Sababu kwa mfano akija nani labda Hanok Pili, watu wameshamjua kwa uchezaji wake ni hivi, kwa hiyo mnajiandaa kivile. Okay, Hanok labda anawasumbua sababu anacheza bila mpangilio na ule mtindo ndo wa Zambia. Sasa labda ningependa safari ijayo tuanze kuwafikiria watu kutoka Zambia na Namibia ambao wanakuja na mchezo kama ule, ili makocha waweze kufunguka, tubadilishe vipi mabondia wetu.
Okay, nashukuru sana kwa mchango wako, pia tunakaribisha na maandalizi mema.
Asante sana.
Nao mtazamaji wa UKC TV, karibu kwa mara nyingine tena, na hapa nimesimama katika ulingo wa Mlimani City ambapo pambano kali kabisa la kihistoria litaenda kutokea, bondia kati ya Mfaume Mfaume kutoka Tanzania na Malawi ambaye tumempokea hii leo kutoka Malawi, tumempokea hotelini kabisa akiambatana na Tony Rashid, bondia namba 1 kutoka Tanzania. Na bondia huyu alishawahi kupambana na Mfaume Mfaume miaka mitatu iliyopita maeneo ya Masaki, na leo pambano limeletwa hapa Mlimani City. Watu wana hamu ya kushuhudia nani atatoka bingwa, kwa sababu amelalamikia mamlaka kwa kutoweza kufanyiwa haki katika pambano lililopita. Mimi nikusihi tu lipia kingamuzi chako cha Azam TV ili kufurahia huduma yako. Pia usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube as UKC TV. Kwa kufanya hivyo utakuwa umefanya poa sana. Mimi ni Hashim Aman Jecha, muda wote ulikuwa nami nikitoka hapa Mlimani City, na nyuma kamera alikuwa Director George, ama ukipenda unaweza kumuita Notorious BIG. E bwana, tunakuja na kauli mbiu yetu, hata ukilala patakucha tu. Tuonane baadaye ulingoni.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.